Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa ashabihi az-zulafa indah. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rehma na amani zimwendee mtume wake Muhammad sallallahu ta'ala alayhi wasallam. Kwa majina naitwa Sheikh Shariff Said John, ndiyo msimamizi au amiri mkuu wa kituo cha dua kiitwacho Shariff Said John Dua Center kilichopo hapa Sinza Mori au Sinza Mapambano. Nakuja kwenu leo ndugu zangu Waislamu na wale msiokuwa Waislamu na mada nyepesi sana ambayo nataraji na nategemea kila mmoja wetu ataielewa popote pale alipo ulimwenguni. Tunaishi katika hii dunia, lakini dunia hii ina mwenyewe. Mwenye hii dunia ni Allahu Tabaraka wa Taala. Sisi wengine wote ni wapita njia. Ndiyo maana tunazaliwa, tunakufa, wanakuja wengine, wanazaliwa, wanaishi, wanakufa. Hivyo ndiyo rule of nature, ndivyo dunia ilivyo. Mwenyezi Mungu alivyotuumba hapa ulimwenguni, ametuumba tukiwa tegemezi. Tegemezi kwa nani? Kwake yeye Allahu Tabaraka wa Taala, ambaye yeye sio tegemezi kwa maana ya independent. Ndiyo maana katika Suratul Ikhlas, miongoni mwa sifa anazojisifu nazo yeye mwenyewe anasema qul huwallahu ahadun Allahu samadu. As-samadu maana yake the independent, Mwenyezi Mungu mwenye kujiweza, mwenye kujitegemea. Maana yake ni kwamba vingine vyote pasina Mwenyezi Mungu ni tegemezi. Hivyo basi sisi wote kuanzia binadamu, majini na malaika tunamtegemea Allahu Tabaraka wa Taala. Tunapoishi ulimwenguni tunakumbana na matatizo ya aina mbalimbali ya kibaiolojia na yale yasiyokuwa ya kibaiolojia. Of course, wapo watu katika nyinyi mnaonitazama mshawahi kupatwa na maradhi ambayo mshawahi kwenda mahospitali mbalimbali ya kisasa yenye vipimo mbalimbali vya kisasa, mkafanyiwa full analysis ya mwili mzima, lakini vipimo vikashindwa kuona wewe unasumbuliwa na nini, ilhali mwilini mwako unahisi kwamba kuna vitu haviko sawa. Pengine tumboni unakuta kuna vitu vinatembea, kifua kinabana, mgongo unakaza, au hubebi ujauzito, wakadha wakadha, vitu aina mbalimbali. Lakini kule katika vipimo vya kibaiolojia na teknoloji vimeshindwa kuona kwamba mtu huyu anasumbuliwa na kitu gani. Hivyo basi, nini solution ya matatizo ya namna hiyo? Solution ya matatizo ya namna hiyo ni kurudi kwa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndiye reference ya kila kitu. Tunarudi kwake, tunanyanyua mikono, tunamuomba, tunamlilia, tunambembeleza atupatie ufumbuzi wa haya ambayo sisi kama binadamu pamoja na teknolojia tulizokuwa nazo tumeshindwa. Ndiyo maana tukaona umuhimu wa kuzindua kituo, umuhimu wa kuestablish kituo ambacho kitakuwa kinajishughulisha na masuala mazima ya tiba za kisunna, tiba za kisheria, masuala mazima ya dua kwa matatizo aina mbalimbali, kwa matatizo ya kila namna, ili tuweze kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sote kwa pamoja. Una matatizo yako, una maradhi yako ambayo unaona yameshashindikana, unasumbuliwa na mashaitani, unasumbuliwa na uchawi, unasumbuliwa na majini, nyumbani kwako usiku haulali. Shariff Said John Dua Center, Sinza Mapambano au Sinza Mori ndio ufumbuzi wako. Karibu tukuhudumie, karibu tukupatie tiba za kisheria, karibu tukupatie tiba za kisuna. Hapa ratiba ilivyo ni kwamba tuna dua kila siku ya Alhamis na kila siku za Jumapili. Siku ya Alhamis dua maalum kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu riziki, aturahisishie riziki zetu ziwe nyepesi, atufungue kila aina vifungo. Na siku za Jumapili kunakuwa kuna dua kubwa kwa matatizo mbalimbali kwa ujumla. Dua hizi zote ni bure. Maelekezo zaidi katika hizo namba za simu, piga uelekezo upate direction. Dua ni bure, gharama ni wewe na miguu yako na nauli yako. Tujumuike kwa pamoja katika kumwomba na kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu Muislamu au siyekuwa Muislamu unayenitazama na kunisikia, una mambo mengi ya kufanya. Simu yako ya smartphone ina sehemu nyingi na mitandao mingi ya kijamii ya kuingia. Bahati nzuri umefanikiwa katika pitapita yako katika YouTube Au Facebook au Insta ukakutana na klipu hii, ni kwa nini Mwenyezi Mungu ametaka uione? Hili limekukuta wewe kwa sababu mimi sijui na wewe hujui, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayejua zaidi. Pengine Mwenyezi Mungu ametaka hii ikufikie wewe kwa sababu pengine yale maradhi yako aliyokuwa akikutesa kwa miaka 5, 6, 7, Mwenyezi Mungu alipanga ufanikiwe kwa kupitia wewe kuiona klipu hii, uje kituoni ufanyiwe dua, Mwenyezi Mungu akukunjulie. Pengine yule mtoto uliokuwa ukimtafuta kwa waganga wa kienyeji miaka hiyo yote ambaye bado hujampata, Mwenyezi Mungu pengine amepanga wewe umpate kwa kupitia visomo utakavyofanyiwa kupitia katika kituo cha Shariff Said John Dua Center. Usidharau. Karibu, mwambie na mwenzako, siku za Alhamis na siku za Jumapili rasmi dua ni bure kabisa kwa wote, kwa kila mtu mwenye imani yake, uwe Muislamu au hata kama sio Muislamu, unakaribishwa. Tumlilie Mwenyezi Mungu upate tiba iliyokuwa ya sahihi. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.